Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa 'anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani waslul sakhimata qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na wote waliofuata katika nyendo kama hizo mpaka kitakaposimama kiyama. Pia nawashukuru wenye uongozi wa msikiti kama huu kunipa fursa kama hii kuweza kuja kuzungumza na nyinyi. Yote haya Mwenyezi Mungu atayajalia yawe ni katika mizanu hasanatihim inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kulingana na muda na pia mazungumzo yenyewe ambayo kwamba tumeyapanga ni mapana, na kila kitu maadamu ni katika Qur'ani au ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipana. Utaona vitabu mbalimbali vya dini kitatungwa, lakini utapata wenye kusherehesha. Mtu aweza kusherehesha mujalladi 2, 3, 4 kwa kadiri ya ile ilmu atakayompa Mwenyezi Mungu katika kuelezea lile jambo. Kwa hivyo kwenye mazungumzo kuna yalobanika, lakini kuna mengine ambayo kwamba yahitaji kuelezewa kwa upana sana. Bila ya kuchelewesha muda, mazungumzo ambayo tumeyapanga kuzungumza ni kulingana na hali ambazo kwamba tuko nazo leo. Wa afdalu alilm, ubora wa elimu, alilmu alhal, ni elimu ya ile hali ambayo kwamba uko wewe wahitajika kuijua. Mtu ataka kuswali, hapa kushakuwa na umuhimu ajifundishe swala. Mtu ataka kufunga, alikuwa aweza kujifundisha kufunga kabla ya hapo, lakini umefikia wakati ndo ataka kufunga, basi ndo wakati muhimu zaidi aelezewe ya kufunga, apate kuiingia ile amal aifanye sawa sawa kama anavyotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amali yoyote itakayofanywa basi ifanywe kwa itqan, kwa hali ya kitaalamu na uzuri kabisa. Maudhuuna leo, maudhui ya leo sisi tutataka kuyazungumza hapa sio mageni. Qur'ani ishatuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fahal yanzuruna illa an ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtah.
Hivi watu wasubiri kiwafikie kiyama ghafla? Faqad jaa ashratuha, alama zake hizo ndizo zishafika. Fa anna lahum idha jaathum dhikrahum, sasa ikiwa watotia akili mpaka wasubiri kiyama kisimame, takuwa ni too late, kwisha, hawezi kufanya ambayo alikuwa yatakiwa kufanya, atakwenda kujikutia hisabu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ole wake, ikiwa ni khasara basi ameshakhasirika, na ikiwa alitia fahamu na mapema akafanya yale yanayotakiwa, basi atakwenda kupata ujira wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mazungumzo ni alama za kiyama, na hizi alama za kiyama kumetungwa na vitabu kuelezewa kwa upana zaidi. Zimegawanyika sehemu tatu, wanazuoni watuambia, kabla sijaingia kwenye mada, ya kuwa kuna alama, alamatun kubra, ni alama kubwa na wakati wake zitakuja mwisho kabisa, karibu kisimame kiyama, basi zitakuja hizo. Lakini kuna alama sughra, ndogo, tuishi nazo kila masaa na bado zaendelea, na zitakwenda kupambana na hizo nyingine zinazokuja mbele. Na maudhui yangu yako hapo kwenye hizi alama ambazo kwamba ni ndogo na bado tuendelea nazo, kwa sababu ndo hali tuliyoko sasa hivi. Tukitaka kuyazungumzia makubwa na wakati bado kidogo, akili zitakuwa zina uzito kuyafahamu. Kuna alama nyingine zishapita, basi zimepatikana na zishapita wakati wake, zimeisha. Alamat albaida, yani za mbali, bimaana zimepita. Mazungumzo yetu yako kwenye hizi alama ambazo kwamba tuko nazo sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mengi sana kuhusu habari za ashratu saa, alama za kiyama. Na kama tuambiwa, na hadithi kubwa ni ile hadithi ya Jibril, alipokuja Jibril kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam hiwari iliyopatikana baina yake yeye na masahaba wako mbele, mpaka akapiga magoti yake. Hadithi maarufu, haina haja kuitaja, lakini kipengele cha mwisho ni cha ashratu saa. Yani ina maana kama Waislamu wakati wa zama hizo, basi mudili na ilmu hiyo sana, kwa sababu ndio hali mliokuwa nayo, ili tuweze kujua nini cha kufanya na kujiepusha nacho, na cha kufanya ni kitu gani, na ikiwa ni kibaya tujiepushe nacho kwa kukumbushana, kwa sababu umma hunu una tabia, ni lazima tukumbushane. Ghafla zimejaa. Lakini lengo la kuzungumza hizi alama za kiyama ni kuwa tupata faida gani? Tukizungumza mfano Masihi Dajjal, ndo twatishana hapa kwa kuwa atakuja, jito lake liko hivi, watu hawatoweza kupambana naye. Mfano Yajuju wa Majuju watakuja watakula majumba. Sasa ni kuelezana tu hivi hivi, yani yapite basi, au kuna faida gani kuelezwa habari za kiyama? Ndo hapa tunapopataka. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, lakini tukianza na hadithi ya kwanza ya kuashiria alama za kiyama, na tuko nazo na tuendelea nazo hizi, na tuko nazo na twayaona. Ya kwanza ni hadithi maarufu ile ambayo kwamba imezungumzwa katika hadithu Jibril ya Sidna Umar, ambayo iko katika 40 an-Nawawiyya. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akinong'oneza, Akimwambia Jibril, au Jibril alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nielezee habari za kiyama, Mtume alimwambia huyu mwenye kuulizwa hakuwa ni mwenye ni mjuzi wa hayo mambo kuliko wewe uliouliza. Ina maana wewe mpaka kuniuliza question, bila shaka answer unayo wewe. Yani mtu yote anapouliza huwa bila shaka yeye ndio alijua zaidi ile alokuuliza. Sasa ni bahati yako utakapojibu, ikiwa ndio umepata basi itakuwa na wewe atakuwekea alama anazozitaka yeye mwenyewe. Ukiwa umekosa basi umefeli. Lakini yeye mwenyewe Jibril sio alikuwa amuuliza Mtume kama ambaye kwamba labda ana mashaka naye hazijui. Hapana, Mtume alikuwa yajua, na ziko hadithi za kuonesha Mtume zilizopokewa ni sahihi, kwa kuwa mimi najua mashariki al-ardhi wa magharibi, alama za kiyama mpaka kitakapokisimama. Aliwahi kukaa na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sasa hivi naweza kuwazungumzia mambo yote mpaka kiyama. Hadithi hii ya Jibril walipokuwa wanaulizana ashratu saa, Mtume akazitaja baadhi, lakini ziko nyingi katika vitabu. Akasema antalida al-amatu rabbataha, ni azae kijakazi nana wake au bwana wake, rabbuha kwa riwaya nyingine. Ulama lazima wazitafsiri, tutaelewa nini hapa? Azae kijakazi nana wake, maneno yana undani. Ulama wametafsiri neno kama hili antalida al-amatu rabbataha ni kwa kuwa kathratu sawari, watu watakuwa wamiliki sana watumwa, na hayo mambo yamefanyika. Ingawa hii ilmu ya watumwa, mambo ya uslaves haya yameondoka, lakini sehemu zingine katika hii dunia baadhi yasemekana bado yako mambo haya utumwa utumwa sana. Sasa kwa maana hiyo ya kwanza, kwa kuwa ni mtu atamiliki watumwa, atazaa na ule mtumwa ambaye mtumwa yule mtoto atakayemzaa atanasibishwa kwa baba yake, kwa hivyo atakuja kuwa bwana, bimaana ni bwana baadaye, lakini amezalikana na mtumwa. Kwa hivyo talida al-amatu rabbataha, ilikuwa vipi huyu bwana? Kwa kuanzaliwa na mtumwa. Lakini maana ya pili, jamaa sema ni uququl walidain. Watu itafikia zama hiyo, antalida al-amatu rabbataha, ni mama amzae mtoto, atamlelea vizuri mtoto awe mkubwa, akose heshima za wazazi, awafanye kaa takataka. Hayo tunayo wangapi? Watoto wamelelewa vizuri, wakakuwa vizuri na ilmu, kupata pesa kidogo, kwenda huku na kule, ewe wazazi wake hawamo, na kukosoa nyumba pengine nzima, ajisahau kule alikotoka. Kwa hivyo hayo yatapatikana ni uquq, kathratul uquq. Jamaa kutakithiri watu kutoheshimu wazazi wao. Sasa wewe unayenisikiliza, mimi ninayezungumza, haya mawaidha yatulenga sote, sio mimi ninawazungumzia jamaa, pengine hayako kwangu, pengine yako. Ndo faida ya kuzungumziana. Lakini malhal, kitu gani cha kufanya? Ndio hapo kutia akili. Sasa imefikia wakati watoto ndo hao wamesomeshwa, wamelelewa vizuri, mwisho imekuwa wazazi hawana mpango, watukanwa kila aina. Wako wazazi leo ampiga mtoto, ampiga mzazi wake. Yani yeye ipime vizuri sana hiyo kwenye akili, ifikie hadi aweza kumsukuma mtu mzazi wake, aweza kumtia ngumi, aweza kumfanyia kitu chochote. Huwaje? Antalida al-amatu rabbataha. Kwa hivyo tuko kwenye zama hizo, maadamu hakulelewa kwa ilmu, saa ingine mtoto saa ingine mapungufu, pengine ni mzazi mwenyewe katika ule ulezi alompa amemlelea vibaya, basi matokeo yake yamekuja mabaya. Lakini tutazungumzia kwa umumu ya kuwa yaonekana picha kama hii tunayo leo.
Wa antara alhufata alurata, la pili, wa antara alhufata alurata alalata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan, utakuja kuwaona watu hawana viatu, miguu chuma, mtu atembea, pengine alikuwa wamuona barabarani akitembea kabisa, hata hatio akilini. Alurata tayari ukishakwambiwa huyu hana viatu, basi na mengine si mazuri ujue. Jamaa hana viatu, ni kama mtu akuone tu nje watembea hivi una viatu, moja kwa moja akili za mtu asema huyu maskini, yani bila shaka hana mipango. Haya, la pili limefuata, alurata, wako uchi, sio kuwa hakuvaa nguo, kinguo zimpasuka pasuka, ndo hali hiyo yake. Alalata, maskini, na ndo maskini alivyo, ana mazuri gani ya kukuoneshea? Sasa kila kinachotokea mbele yako unachokiona kwake ni hali duni, ana viatu, nguo impasuka na vingine vinavyokuja, pesa hana. Sasa riaa shai, kazi yao tena ni hiyo duni, hawataki watu kazi kama hizo, chunga mbuzi, ende huku ende huku, wasumbuke na jua, kazi yake ni hivyo tu, atunge mbuzi. Lakini sasa hii design hii itakuja kubadilika, shekh. Yatatawaluna fil bunyan. Oh, mtunga mbuzi huyu, huyu si jamaa ule barabarani alikuwa tunamjua sisi, hata viatu hana. Sasa nkuaje ajenga nyumba huyu? Tena yatatawaluna, hakujengei nyumba hivi hivi, maanake utapigwa na mshangao wewe mwenyewe. Namjua huyu miaka kama 20 hivi nilikuwa nikimuona, watu wengine wakimuita mwandazimu kama. Sasa nkuja akabadilika, ajenga fleti. Wewe pengine hiyo miaka ndio wewe wasumbuka wewe, lakini yeye ameafikiwa mpaka mfika hapo, ameweza kujenga nyumba fleti kubwa. Sasa ni mifano hii tunayo, wangapi tuwazungumza jamani. Amefanya jambo sasa hivi, ana nyumba, ana gari. Historia haiulize historia basi, auza supu, akuwa akiuza mifupa, atoka huku mpaka kufika hapo. Basi mkiyaona hayo tieni fahamu. Lakini lengo la hadithi, wamerefusha majumba, wamefanya hiki na kile. Shida anayosema Mtume ni hii hapa. Yani ulama watuambia ni atabahi. Lengo la nyumba yeye kuirefusha ni hata kuwaonesha, sasa si nyinyi alikuwa ni hivi na vile, aniangalieni mimi mweneza wapi, kujifakhiri. Hapa ndugu zangu, hatusemi mtu ndo asijenge nyumba au majumba yanatuzunguka mengi haya ndo tupite tuseme la, dalili za kiyama ndo hizi cha avunde mtu ile nyumba ndio awe si katika hizo dalili za kiyama. Shida atabahi, watu wengi watakuwa warefusha majumba kwa ajili ya kufakhiriana. Shekhe, mimi nainua mita 200 mzee, atatoka na mwingine, mimi mita 500 juu, aye mwingine. Sasa watashindana watu kwa mita. Haya, tukiangalia fi waqi'ina al'an, waqi' tulionayo leo, kuna mtu ainua nyumba kumuonesha mtu tu, si kwa ajili ya kwa atafuta riziki yake. Hayo hayakukatazwa, watu watapangishwa kwenye majumba, watu hawana pa kukaa, akiweka nyumba yake kubwa atakodisha, atapata riziki zake, ni sawa kwenye dini. Lakini watakuja wengine, ni yuwashindana, ana gari ile, ngoja mimi nitakuonesha mwezi ujao gari lingine. Nini kusudi ya kufanya vile yote? Atabahi watafakhur, kufakhiriana na kuoneshana. Yani hapa hii hadithi yatufundisha jamaa, kuweni mtakavyokuwa nazo, oyo usijifakhirishe. Basi twende hadithi nyingine, kama ninavyowaambia kulingana na muda na mazungumzo ni mengi sana. Hadithi ya pili ni hadithi aliyoipokea al-Imam Ahmad na Muslim Ambayo hii nayo tuko nayo, na tumomba Mwenyezi Mungu ni katika jambo ambalo kwamba latupeleka mbio sana, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na tukiweza kusimama kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu kila kitu chawezekana. Hamlul ahli ala al-iffa. Hadithi hii malengo yake ni kuwa vipi tutawazuia watu wetu, yani bimaana ahli yako nyumbani, alooa, mwenye mtoto, mwenye familia, manake yalenga hapo. Ni hili ni jambo ambalo kwamba ni la kitarbia, la malezi. Sinfani min ahli nar, sampuli mbili. Mtume amesema sijaona katika watu wa motoni kama hao. Kwa nini hao peke yake motoni? Lakini Mtume akutajia, ina maana ndo grupu kubwa hili. Sinfani, grupu mbili, min ahli nar, watakuwa katika watu wa motoni. Wako wengi watakaingia motoni, lakini kama akituelezea hivi ina maana kundi kubwa hili basi, na balaa zake tutazijua nini. Lam arahuma ba'd, yeye mwenyewe Mtume asema sijawaona, maana do kama tunavyozungumza sisi, maana kitu kikushtua kidogo mpaka utapiga do na vitu vingine hivi, kwa sababu kimekushtua. Sasa na Mtume lam arahuma, wako wengi lakini sijaona kama hawa, kama hizi grupu mbili. Rijalun ma'hum siyatun kaadhnabil baqar, kutakuja watu wameshika vibati kama mikia ya ng'ombe. Lengo ni nini? Yadhribuna bihi nas, yadhribuna nas, wakiwapiga watu. Shida kwa nini wapige watu? Dhulman wa udwana, kwa sababu wampewa mamlaka. Kwa hivyo haniwezi mtu, kwa hivyo unaweza kufanya utakavyo akakutandika. Pengine ukiziangalia sababu za kutandikiwa yule mtu hakuna, dhulma, mimi uniwezi wewe. Sasa tuko kwenye mambo hayo na yashatokea katika zama za Imamu Nawawi, ambao katika hii hadithi yamesherehesha baadhi ya watu ni watoto ambao kwamba wa kifalme watakuja kufanya ule udhulma kwa watu, watafikia kiasi kama hicho, kujiamrishia tu watu wapijwe pijwe tu ovyo ovyo. Sasa tuko kwenye umma kama huo, lengo nini? Twafundishwa jamaa, spidi ya kujionyesha na kujifanya mbabe. Usidhulumu shekhe, tusifikie kiwango cha kudhulumu watu bila ya mipango bwana. Kwani kuna kudhulumu kunakotakiwa? Hakuna. Lakini hii amepitisha mtu mipaka, kupiga tu saa zote watu kwa sababu pengine au hal asbab, sababu ni ndogo tu. Haya, mtu ameiba 50, hicho kichapo mzee cha kiyama. Sasa tuko katika umma kama huo. Ya pili, wanisaun kasiyatun ariyat, wanawake jamaa wamevaa tinga kisawasawa, wamevaa na jamaa wavaa shekhe, ariyatun, lakini wako uchi. Kila mishono, kila nguo zinazokuja shekhe ndo zazidi kukuelezea ubaya zaidi. Wamevaa lakini bado wako uchi. Sasa hili lenyewe ukiliangalia, nani ndugu zangu, mimi mwenye kuzungumza, wewe mwenye kunisikiliza, tukiangalia familia na majumba, shekhe, uvaaji jamaa. Tunaweza tukasema haya tuko msikitini hapa, lakini tukirudi nyumbani kwa kutokuwa na heshima pengine ya dini na dini haifuatwi, mangapi tuyaona ndugu zangu kwa banati zetu, kwa wake zetu, wavaa nguo yani kwisha wazi, basi tuitabaki haya, lakini si ndugu yangu. Shekhe, ndugu yako lakini na dini. Watu watakiwa wajiheshimu jamaa. Baya zaidi atatoka pengine mwanamke na nguo kama ile ile apite ende pengine dukani, watu wote wakiona, ndugu zangu, madhambi yeye na watu watakao kwenda kumuona wote ni madhambi. Kasiyatun ariyat, wamevaa lakini mavazi ni mabaya. Mailatun mumilat, Hii mailat imetafsiriwa na wanazuoni mutabakhtiratin fi mishyatihin, ni wakijifakhiri, tembea kwa fahari mwanamke. Mwanamke wa Kiislamu tembea kwa heshima, lakini pengine amepata wa kumuiga, kwa hivyo hata na mimi nitembee kama hivyo, tembea mabarabarani kwa namna si ya kiheshima. Haya mambo tunazungumza ndugu zangu, tuko nayo, haihitaji kusherehesha sana, lakini lengo ni nini? Lengo jamaa ni al-ifa. Hebu turudini majumbani, tutengeze hizi hali, mabanati wavae vizuri, nguo zitakazovaliwa ziwe za heshima, si za kukosea adabu. Mumilat, baada ya hayo na kuwafanya wengine pia wavutike na hayo, wafanye ule ubaya, kama maduati na wao wawalingania wenzao wengine wapate kuyafanya kama hayo, au kwa maana nyingine yubdina zinatahunna, kama Qur'an ilivyokuja kutueleza, wakitoka wakionesha yale mapambo yao. Sasa Mtume akasema ruusuhunna, hana alama zingine hizo, kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vao vitwa vina nini? Watakuwa wakifanya mastaili yao hayo, si nyele, lakini kusudiwa ni kufunga mtu kile kichwa chake, imma mitandio, ikaa itasokoto ile mitandio kama nundu ya ngamia ukiiona. Sasa Mtume asema zitafika zama kama hizi, yawezekana jamaa, nyumbani kwangu au kwako yafanyika haya mastaili mingi jamaa. Kwa hiyo tupunguze, tupunguze jamani, manake hata dawa pia ya kulingania mtu, ikiwa huwezi zote, basi hata kama mambo mawili au moja, tupunguzeni mambo mengine taratibu taratibu. Bimaana mtu kumtoa kwenye mahali ambapo kwamba alipo, ndugu zangu, si jambo rahisi. Kwa hivyo kurekebisha, ikiwa huwezi kijumla, basi hata kama ni kidogo kidogo, mawaidha tupeane ndani ya majumba, sema mzazi asemi shekhe. Sasa hayo, hata hayo makosa tusiwalaumu wanawake wakitoka namna hii, atoka wapi? Si nyumbani kwako. Sasa umemwacha, atafanya tu anavyolitaka, atafanya na lingine, tutamwacha. Na sisi ni umma kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sasa kila yakiendelea haya mabaya, basi ndicho hicho kiama tukisubiri. Mtume asema la yadkhulna aljannata, hawatoingia peponi, wala yajidna ghalia hasa. Yani grupu za namna hii mbili hawaingii peponi kabisa. Wala yajidna rihaha, wala hawatoisikia ile harufu ya pepo. Pepo huna na harufu hakuna, kunyimwa kulokuwa vipi? Wa inna rihaha latujadu masiratu kadha wa kadha, na harufu au na hiyo pepo, hiyo harufu yake au hiyo pepo kupatikana kwake ni masiratu kadha wa kadha, ni mwendo mrefu sana. Hadithi za tuambia ni 500 am, baina ya mbingu tuna ardhi ni 500 am, miaka 500. Basi na masira, yani hicho kipimo cha yeye kuwa mbali na hiyo pepo ni masiratu 500 am. Ndugu zangu, nafikiri kwa muda umetupa mkono na wakati ni wa khutba, tumejaribu tu, hadithi ni nyingi, lakini na mazungumzo pia huwa ni mengi. Kwa hiyo na yako mengi ya kuzungumza, tukipata tena muda mwingine inshallah tutakuja kuyaelezea, kwa sababu khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa mazungumzo ndugu zangu ni machache na yenye kuleta faida. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum.